Hamster Kombat kuna wameongeza kitu kingine katika token hii ya Hamster Kombat ambao ni hii buy skin. Unaiona hapa kwa juu kabisa imeandika buy skin. Huku kwenye buy skin ni kitu ambacho wameiongeza alafu ilikuwa haipo hii ili chaguo tena. Hizi zote ni katika harakati za kuelekea kwenye nini? Kwenye launch au open au listing ya token hii. Sasa kuna kitu hapa nataka watu waweze kukielewa. Yaani hawa hamster wamekuwa wakianzisha vitu vingi vingi kweli kweli, lakini vingi vimekuwa vikihusiana na hizi kadi zao ambazo wanazitoa kila siku. Kwa mfano kuna kitu hapo nataka tukione, ni kwa sababu kuna watu wengi hapa mwishoni watakuja kukurupuka kufanya vitu alafu mwisho wa siku vitakuja kuwasababishia juhudi zao zote za mwanzo zionekane hamna walichokifanya. Narudi hapa mwanzo, nataka nionyeshe kitu kimoja. Kwa mfano ukija hapa kwenye mine, ukaja kwenye kadi ambayo wameitoa siku ya leo iko kwenye special hapa. Hiyo kadi inasema ni Hamster Analytics, ni hii hapa Hamster Analytics. Kwenye Hamster Analytics ukiona maelezo yao wamesema kwamba making decision based on data. Making decision based on data. Yaani ni kama wanakupa ujumbe kwamba ufanye maamuzi kuzingatia nini? Data zilizopo. Yaani ufanye maamuzi sahihi. Ni kama wanakuambia ufanye maamuzi nini? Sahihi. Yaani kwa kuna kitu kama wanataka kushare na sisi ni kuhusu hizi wanazozitoa, hizi mission zingine wanazozitoa, kwamba tunapofanya tunatakiwa tufanye, lakini unapofanya ufanye kutokana na data. Wanasema use proven data analytics solution, si ndio? Ndio hicho walichokisema kwenye hii kadi yao. Kwa sasa hivi tunaweza tukasema data kwenye hii, kwa sasa hivi tunaweza tukasema data ni hizi token ulizonazo, token balance, hizi ndio data zako. Kwa hiyo wanasema kwamba u make decision based on nini? On data. Kwa hiyo hizi token balance ndio data ambazo wanazizungumzia wao. Sasa ukija hapa kuna nini wanajaribu kutuambia kwamba ukibonyeza hapa kwenye buy skin yenyewe, ukija kwenye buy skin imekuja wamekuletea zipo hii, zipo ngapi, sijui zipo ngapi, lakini zipo nyingi nyingi kweli mpaka kwenye Apollo pamoja na Gravity. Kwa hiyo sasa kitu ambacho najaribu kutuambia ni kwamba ukiangalia hapa kila moja na bei zake, kama ukisogeza mbele kila moja na bei yake, sio 250,000, sio na nini, si ndio? Wenyewe wanajaribu kushare na kukuambia kwamba ununue kadi ukizingatia na level uliopo wewe. Ununue kadi kwa kuzingatia level uliopo wewe. Usinunue kadi ambazo ununue kadi hizi za skin au hii skin uzinunue ukizingatia level yako. Si unanunua kadi nyingi au kadi kubwa zaidi alafu level yako ni ya chini. Inaweza ikaja ikakugharimu baadaye. Japokuwa kwamba hizi kadi utakapozinunua baadaye itapokuwa launched utarudishiwa. Yaani kila utakachokifanya kwenye hizi skin ni kwamba utarudishiwa, si ndio? Lakini sasa wanakuambia ununue based on your level. Kwa hiyo lazima uangalie level yako ndo ununue. Kwa hiyo kwa wale ambao wapo kwenye load, kwenye level ya load, tunategemea wanunue mpaka kufikia hapa kwenye Apollo au Gravity, huku kote kwenye Apollo mpaka Gravity. Lakini itakapo launch au itakapoingia kwenye launch, hizi zote walizonunua zitakuwa brought back au zitarudishwa kwao. Kwa hiyo unachokifanya ni kitu ambacho pia baadaye utafanyaje, unarudishiwa, lakini ni muhimu kufanyaje, kununua. Lakini wale wote ambao wanakuwa hawapo kwenye hiyo level ya load, ni vizuri mkaishia, au ni vyema au fanyeni msikilize huu ushauri kuishia hapa kwenye punk. Hii punk, hii punk. Hakikisha unanunua kuishia kwenye punk. Yaani 1, 2, 3, 4, 5. Hii punk ukiangalia ina milioni ngapi? Ina milioni 10. Kwa hiyo utakavyonunua level zako ziishie hapo. Hakikisha unafanya hivyo jamani. Usije kesho na kesho kutwa ukaonekana hujafanya kitu chochote kwenye hii kadi. Kwa sasa hivi unatakiwa umakini uwe mkubwa, ufuate maelekezo unayoambiwa na ufanye kile kitu kinachotakiwa, kwa sababu hizi tokens zina masharti yake, ni kama game ina maelekezo yake. Kuna watu wameangalia hata kwenye hiyo pixel tab. Yaani kuna vitu vinatokea ni vingi kweli kweli, masharti yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo hakikisha unafuata maelekezo. Kwa hiyo ilikuwa ni hivyo kwenye skin, ni kitu ambacho wamekiongeza siku ya leo, lakini tuhakikishe tunafuata maelekezo. Unatakiwa ununue kadi Kulingana na level uliopo. Mwingine anaweza kanunua kadi nyingi, alafu mwisho wa siku ukajikuta hata hii level unaitoka, unatoka kwenye level. Kwa mfano mimi nipo kwenye Grandmaster, nanunua kadi nashuka chini ya 100, alafu mwisho wa siku naonekana nipo kwenye level ya master, lakini kadi zangu ziko chini ya level hiyo ya master. Ndio kitu ambacho kinajaribu kuzungumziwa hapa. Sawa, usisahau kusubscribe na pia kukaa karibu na channel hii kwa ajili ya update zingine nyingi tofauti tofauti. Tunatengeneza group la Telegram sio muda kwa ajili ya kukaa karibu zaidi. Asante.